Republic of Kenya, askofu wetu ya Area Church Council Bishop Luka na viongozi wenzangu na Wakristo wote wa hapa Annex, Bwana asifiwe. God is good and all the time. Wow. Your Excellency, yangu ni kushukuru Mungu kwa sababu ndoto ya AIC Fellowship Annex naona ikitimia. Your Excellency, tulisema kwa sababu hii ni barabara kubwa ambayo ina serve the East Africa region. Tukasema we want a church that will preach even without sound. Ukiona tu unaona ishara ya kanisa na ishara ya Mungu na uwepo wa Mungu. Kwa hivyo nataka kuwashukuru sana viongozi hapa, mwenyekiti ya ujenzi, tumeona mmefanya kazi bora sana. Tutaendelea kuwaunga mkono na kuambia chairman tutakuja Nyakach. Na tutakuja Nyakach kufanya tu kazi ya ujenzi. We are even tempted to come and preach. Kwa sababu mara mingi viongozi wa siasa wanaonekana ni kama we are not Christians. We are. And I want to assure you here. Hata hapa sasa mkitupatia nafasi, Your Excellency the President, and I salute praise and worship. And Your Excellency, najua wimbo yako wa Bwana huu sehemu yangu. In fact, leo Your Excellency tuko na bahati. Tuko na keyboard player, Mheshimiwa Kororia, mbunge wa Gatundu. Na mwinjilisti mwenyewe ako hapa. Principal ya shule ya theology Chemno ako pale. Chairman ya development ya kanisa Sudi ako hapa. Na Asha mtu ya kupeleka sadaka Atandi future something. Hata hiyo future najua inaelekea mambo ya kuwa treasurer. So I want to assure the church that we also in the political leadership tunaamini Mungu, na ukiona mambo yote yanatendeka, yanatendeka kwa mpango ya Mungu. Your Excellency, ile mambo ulifanya pale KICC ni ile iko katika Matthew chapter 5 and verse 9. Blessed are the peacemakers, for they shall be the children of. Na ukienda hapo verse 11, Your Excellency, and I want to read kwa sababu niliona hawa wanaweza sema nilitoa mahali ingine. And this is to encourage you, Your Excellency. Blessed are you when people insult you, persecute you falsely, say all the unkind words of evil against you, because rejoice and be glad, because God will reward you for the same way they rejected the prophets before. Your Excellency, hii kuunganisha Wakenya pamoja, you are not only doing what the Bible says, but you are doing what is expected of every national leader in this country. Na tunakushukuru na tunakuunga mkono, bringing Kenyans together for prosperity of this nation. Nikimalizia, Your Excellency, kwa sababu ya hiyo neno ambayo iko kwa Biblia, nikumbushe tu hao wananchi pia kwa mambo ya SHA na mambo ya kujisajili. Na nilisoma pale katika Exodus, Your Excellency, mahali wana wa Israeli walifika mahali wakasema, heri kama tungerudi kule Misri. And the Bible tells us, ukisoma hapo katikati inasema, the reason they thought of going back is the familiarity of slavery that they were used to. The reason some Kenyans who think they want to go back to NHIF is the familiarity of poverty and lack of service from the health sector that they were used to. Leo hii, Your Excellency, we want to thank you. Umeona hata hapa kwa kwaya hii kanisa, randomly niliona there are about 30 women or 35. There are only 11 men. I highly suspect ni kwa sababu tulikuwa na linda mama, hatukuwa na linda baba. And we want to say, Your Excellency, kama wazee wa Kenya, thank you very much for bringing SHA. Kwa sababu hata sisi kina baba tutalindwa. We have no agenda of hurrying to go to heaven. We want to go together through old age, pamoja pamoja namna hiyo. Kwa hivyo wananchi wangu hapa na Wakristo, tunawaomba tafadhali, Tuweze kujisajili kwa sababu serikali hii imejitolea kupunguza gharama ya afya katika taifa la Kenya, na ili kila mtu aweze kufaulu. Na Your Excellency, kwa sababu tuna baadhi ya viongozi wachache wanashinda kuambia wananchi hapana, sijui maana ya SHA. I had all thought of a very radical decision that we remove medical cover for all parliamentarians, wale wadosi wote, civil servants wote, twende kwa SHA. If that is the language they will understand, because wewe umejitolea kila mwananchi apate mambo ya afya kwa karibu. But those who are privileged are the ones who want to mislead the rest of the country. We want to tell them that is the direction we are not willing to take. We shall support you to ensure healthcare is achieved. Quality, affordable, accessible healthcare itapatikana kwa hii nchi, Your Excellency. Na tunakushukuru na tunakuambia karibu sana. Na kwa sababu Bishop amesema hapa, they are satisfied as AIC Annex Mother Church with the growth of AIC Annex hapa. Na mmesema mtaanza kanisa ingine. Sasa pelekeni kanisa ya kwanza Tiaty kama annex. Ile energy iko hapa haitoshi hapa mjini Eldoret, inatoka kule kwa jangwa. Huko Tiaty tupeleke kanisa huko, kwa sababu Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa kutuliza mambo ya amani. Tupeleke sasa neno ya Mungu, tufungue hiyo dunia, ndio pia hawa wapate nafasi ya kusonga mbele. Nikimaliza, Your Excellency, hata mimi kama Mkristo wa kanisa la Reformed Church of East Africa, pia sisi tutakukaribisha ututembelee kule ushirika. Hiyo Wareng High School was your school. Hata sisi tuko na project ya kujenga headquarter, na umeona sisi in the political leadership we are complete. Tuko na chairman ya development. Sasa Atandi, we have adopted him officially as the treasurer ya hii mambo ya kujenga makanisa. Na huyu chairman wa broad based, we can adopt him as the broad based contractor ya makanisa, because looking at the efficiency and the cost effectiveness ya hii ujenzi, tunaona we can go in that direction. There is no need of reinventing the wheel. If it is working, tunaendelea nayo. Kwa hivyo nawashukuru na kuambia asanteni sana. Wacha Mungu akubariki. You have our support, Your Excellency. Nichukue nafasi hii kumkaribisha governor wetu, Mheshimiwa Jonathan Bii.